Mungu alinisaidia kunifundisha. Unakuta mlianza wote, kwa mfano mzuri tu, hii kipindi tuna share experience Dativa. Dativa mimi nimemchukua akiwa bado binti kabisa, mbichi kabisa. Sawa, eh? Tumepiga safari hii mpaka hapa alipo. Sijui tumeelewana, eh? Kwa hiyo kutumika kwake kote mimi ndo nimehusika. Kwa hiyo nikimuona kwamba hapa tulipofika sasa hivi anivutii kama nilivyomkuta binti, nikaenda kutafuta kabinti kengine kadogo, ni miongoni mwa aina ya usaliti ambao tunaozungumza. Unaweza ukawa sasa kwenye uchumi kama hivyo, unaweza ukawa pia hata kwenye mahusiano. Hii ipo kwa wanaume. Unakuta amemchukua binti akiwa mdogo kabisa, kila kitu kiko super, ndio yeye amezaa naye watoto 7. Alafu sasa hivi anamuona kuna baadhi ya viungo havimridhishi, akiviona kama vinamchosha fulani. Lakini mtumiaji wa kwanza alikuwa ni yeye na watoto wake. Mimi huwa napenda kusema hiyo hali ya viungo unavyoviona kwa mkeo ambavyo unaviona kama vimepoteza ubora wake, ndio thamani aliyoiweka kwenye maisha yako. Ngoja niendelee kidogo tu hapo. Ilo titi lililolala la mkeo ndio lilikuwa chakula cha watoto wako. Ndio iliyokuwa starehe kwa wewe, ndio mtumizi wa hicho kitu. Kwa hiyo bado unatakiwa ulionee fahari likiwa hivyo, kwa sababu ni kama wale wanajeshi ambao wamefia vitani, kwamba ile hali ya majeraha walionayo ndio ukombozi ambao wameuleta. Kwa hiyo hii wasaidie sana, hasa wanandoa vijana na wanandoa wanaume. Yaani wewe ndio mtumiaji wa huyo mpenzi wako. Kwa hiyo mabadiliko yoyote ya huyo mpenzi wako yalifanyika kwa ajili ya kuinvest ili kukupa thamani wewe na uzao wako.